الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله يوجب الخلود في دار السلام. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui ama khutba tutakayo kuizungumzia ni ubora wa masiku 10 ya mwanzo ya mfungo tatu. Na kabla hatujazungumzia, tuangalie kwa nini tunazungumzia fadhila za masiku 10 ya kwanza ya mfungo tatu. Kwa hiyo tutaelezea sababu na tutaelezea malengo ambayo tunazungumzia juu ya ubora wa masiku 10 ya mfungo tatu. Kwanza ni kubainisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba na anachagua, yani anaumba vile anavyotaka, kisha yeye ndiye anayechagua kile anachokitaka. Pili ni kuwakumbusha watu katika kufanya na kushindana kwenye msimu wa khairat na kufaidika kwenye masiku haya, ikiwa haya ndio masiku ya khairi. Kwa hivyo watu wawe watashindana katika mawasimu alkhairat. Tatu ni kubainisha fadhila au ubora wa masiku 10 haya. Nne ni kubainisha ya kwamba yani rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pana sana, kama yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea katika Qur'an. Kisha ni kuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba anaumba vile anavyotaka, kisha katika vile anavyoviumba ana vile ambavyo anavitagua na akavifanya bora kuliko vingine. Kwa mfano tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani vitu vyote alivyoviumba ameviumba vitu viwiliwili, na kila kilichoumbwa kikapewa yani fadhila zake. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanadamu. Katika kuumba wanadamu akaumba mwanadamu mume na mwanadamu mke, kisha akajalia yani ni nani awe mtukufu kuliko mwingine. Kwa hivyo akamjalia yani kiumbe cha kiume kikawa ni kitukufu zaidi kushinda kiumbe cha kike. Alafu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yake na kuonyesha kwamba anafanya vile anavyotaka na anachagua kile anachokitaka kukifadhilisha, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu saba, akachagua uwingu wa saba ukawa ndio uwingu bora. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaumba binadamu, katika wale binadamu akajalia waumini, katika wale waumini yani akawachagua mitume wakawa ndio bora, na katika mitume akachagua kwamba kuna yani wale ar-rusul, yani mitume waliotumilizwa wakawa ni bora, na katika rusul ana mitume ambao kwamba aliwachagua nao ni ulul azmi, ni wale mitume yani mitume 10 ambao yani mitume 10 ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua kuwa hawa ndio ulul azmi. Na katika kuchagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hao mitume na katika wanadamu akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba yeye ni bora kushinda mitume mingine yote. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba masiku au akaumba miezi. Katika ile miezi aliyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia yani kuna miezi fulani ambayo kwamba ni mitukufu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhur inda Allahi 12 shahra minha arba'atun hurum. Katika hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia idadi au hisabu ya miezi ni miezi 12.
Na katika hii miezi 12 akajalia kuna miezi minne ambayo ni mitukufu kushinda miezi mingine. Na katika hiyo miezi minne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauchagua mwezi wa Ramadhani akaufanya ni mtukufu zaidi kuliko miezi mingine yote. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba masiku. Katika yale masiku Mwenyezi Mungu akajalia kuna masiku fulani ambayo ni matukufu na ni bora kushinda masiku mengine. Nayo si mengine bali ni haya ambayo kwamba tunayazungumzia saa hizi, yani siku 10 za mwanzo za mfungo tatu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichagua siku 10 hizi za mwanzo za mfungo tatu na akazifanya ni siku 10 bora. Na katika ubora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioupa, yani aliozipatia siku kama hizi, yani katika ubora ni kule kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliapa kwa siku 10 hizi za mwanzo za mfungo tatu, kama alivyosema katika suratul Fajri, wal fajri wa layalin ashri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati wa alfajiri, kisha anaapa yani kwa masiku 10, kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapoapia kitu ni kuonyesha utukufu wake na kuonyesha ubora wake. Kwa hivyo masiku 10 haya ya mwanzo ya mfungo tatu ni masiku bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba matendo katika masiku haya ambayo Mwenyezi Mungu ameyasifu, ameyafanya ni bora, ni bora zaidi kuliko kufanya katika masiku mengine. Vile vile katika kuonyesha kwamba fadhila za masiku 10 au siku 10 za mwanzo za mfungo tatu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia masiku haya ni yenye kubarikiwa kwa mahali, ni yenye kubarikiwa kizamani, ni yenye kubarikiwa kwa kila, yani katika kufanya mambo mema. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, man jaa bil hasanati falahu ajruha, mwenye kufanya yani mambo mema, kwa hivyo atakuwa ana fadhila zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyachagua masiku haya na masiku, yani siku 10 za mwanzo, siku 10 za mwanzo za mfungo tatu akazifanya ziwe siku bora. Na katika fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua kuwa siku hizi ni siku bora mbele, yani kuliko siku zingine zozote, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yani amali ya siku moja katika siku hizi ni kama ambaye yani umefanya amali yani miezi si kama amali ya miezi mingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha uwezo wake na kuonyesha kwamba ni haingiliwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yani mipangilio yake, ni kuwa fa'alu lima yurid. Mwenyezi Mungu anafanya vile vile anavyotaka, na kwa kule kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya vile anavyotaka, ndio akawa ana power ya kufanya lolote. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu yani yeye habagui, lakini anawapa watu daraja kulingamana na yale ambayo kwamba yeye anayoyafanya. Kwa hivyo haya ni masiku bora ambayo yaliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hayakuchaguliwa na kiumbe chochote. Kwa hivyo tumwangalie huyu aliyechagua haya ni nani, kwa sababu tutakapokumpata aliyechagua haya ni nani, ndio tutakwenda kutambua ule utukufu wake. Kwa hivyo tunapata kwamba aliyechagua haya ni yule aliyeyaumba. Aliyeumba ni nani? Aliyeumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ni yupi? Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaumba kisha anachagua kile anachokitaka na akakipa kipawa mbele. Kwa hiyo tutakapokujua hivyo basi ndipo tutakapokwenda kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyakumbuka ni yapi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupendelea, na kuyakumbuka kwamba ni yapi yale ambayo yatakwenda kutufikisha sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa salama, na ni yapi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni lazima tutoe juhudi zetu za kila aina, tusiwe nyuma kwa sababu ya kutofanya amali njema katika masiku haya. Ikiwa tunafanya amali katika masiku yote, katika siku zote tunafanya amali, lakini inatakiwa inapofikia siku 10 za mwanzo za mfungo tatu iwe tunakithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe tunakithirisha yani kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe tunakithirisha kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kwamba masiku haya yamebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kuwahusia Waislamu ni kwamba ni lazima Tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujue uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tutakapokujua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo tutakapokutambua kwamba yani kila kitu kina mizani yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu kina utukufu wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu ana daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo si kwamba yani watu wote wanakaa kwa daraja moja au watu wote wakawa yani wamekaa katika laini moja, isipokuwa wanapishana kwa daraja. Kwa hivyo huyu anamshinda huyu na huyu anamshinda huyu, na utaona katika kule kuonyesha daraja kwamba watu wanashindana daraja ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ni yupi yule ambaye kwamba anamshinda mwenzake kwa daraja. Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum indallahi atqakum, hakika yule anayemuogopa Mwenyezi Mungu zaidi huyu ndiye anayewashinda watu wote kwa daraja. Kwa hivyo si kwa sababu ya kizazi wala si kwa sababu ya family, bali ni kwa sababu ya kwa yeye anamuogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hivyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tushikamane na kila lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipa kipaumbele ili tuweze kufaulu katika maisha yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lolote alilotuwekea ametuwekea kwa sababu ya kutupenda, ametuwekea kwa sababu ya kututaka sisi tufaulu. Leo ingekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki sisi tufaulu, hatupendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi angelikuwa anayaweka mambo kisha baadaye akayanyamaza tu na wala asituelezee. Lakini kwa sababu ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi waja wake, utaona kila aliloliweka alituelezea faida yake na ametuelezea faida za masiku 10. Kwa hivyo na fadhila za siku 10. Kwa hivyo ni lazima tuendelee katika kufanya amali njema katika masiku 10 haya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.